Dozen Selection.
Bana, EFM wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye vipindi vyao. Wametangaza kupitia redio yao. Kuna mabadiliko madogo tu ambayo wameweza kuyafanya kupitia vipindi vyao. Kipindi cha kwanza ambacho ni Genge ambacho kinafanyika kuanzia saa 3 kamili usiku baada ya Empire na kinaenda mpaka 5 usiku na kimehamishiwa mchana kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Huu ni muda ambao ulikuwa free tu ambao mwanzo ulikuwa unatumiwa na kipindi cha Uondo. Na kuanzia Machi 13 wametangaza rasmi kuwa vipindi hivi vitaanza kufanyika. Nimekujuza kuhusiana na Genge ambayo imehamishwa kutoka usiku mpaka mchana. Lakini kipindi kingine ambacho kimeongezwa kilikuwepo kwa muda mrefu sana, lakini kilifutwa baada ya Empire kuweza kuanza, kikachukua muda wa hicho kipindi. Ni kipindi cha michezo cha esports ambacho kilikuwa ni sali moja tu, unapewa habari za kimichezo. Lakini baada ya hapo Empire ilikuja na baada ya hapo ikafutwa na kukawa hakuna kipindi cha michezo kwa mida ya usiku. Sasa EFM wamefanya baada ya Empire kuisha, kitakachofuata ni esports ambayo itakuwa inaunguruma pale EFM kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka 5 kamili usiku. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa ambayo wameweza kuyatangaza EFM ambayo wameweza kuyaweka wazi kupitia Genge inatoka usiku mpaka mchana, lakini pia kipindi cha michezo ambacho kilikuwa muda mrefu sana esports kimerudi tena. Genge ni show ya Singeli ambayo inachukua muziki wa Singeli peke yake. Mimi naamini wamefanya kitu kizuri zaidi kufanya Singeli kuleta mchana, kwa sababu watu wengi wataweza kuenjoy vizuri kabisa, kwa sababu ni ile safari ya kwanza kufanya muziki wa Singeli uweze kuwa muziki wa taifa zaidi na watu waweze kuenjoy nayo vizuri kabisa. Kwa hiyo Genge umetoka usiku kuleta mchana, inakuwa kitu kizuri zaidi. Lakini kwenye michezo esports, tunafahamu michezo mingi sana inafanyika usiku. Tunafahamu media nyingi sasa hivi zinafanya vipindi vya michezo usiku, na mojawapo ni Clouds ambao wana kipindi cha Sports Extra ambacho kinafanya vizuri sana. Kwa hiyo kitakuwa muda sawa na kipindi cha EFM ambacho ni esports.
Kupitia Sports HQ leo ni watangazie rasmi kwamba Jumatatu ijayo ya tarehe 13 e-sport ya EFM inarudi tena, inarudi ikianza saa 3 kamili za usiku mpaka saa 5 za usiku. Tumewapa saa takriban 2, maana wakati ule mlikuwa mnasema oh, saa 1 jamani haitoshi. Tumeongeza. Asubuhi tuna saa 3 nzima, usiku tuna saa 2. Mshindwe wenyewe wana michezo, mshindwe wenyewe kumwagika. Ama yu asubuhi ama yu usiku, utachagua we mwenyewe tu.
Si mchezo, yani si mchezo.
Ndio si mchezo bwana.
Watu walimisi sana.
Aya, walimisi Basi Jumatatu tunaizindua hapa hapa usiku na kutakuwa na keki maalum ya Sports HQ.
Walimisi vibaya. Rasmi kabisa.
Nitawaalika watu maalum tuje tukate nao siku hiyo ya Jumatatu usiku wakati tunai launch e-sport kumradhi.
EFM wameingia kwenye list ya zile media ambazo zinafanya kipindi cha michezo usiku sana. Mimi niite Mchizi Kichizi, ilikuwa ni Get to Know a Dozen Selection. Haya ni mabadiliko ambayo yamefanywa na EFM ambayo nimekujuza na hope mweza kuenjoy vizuri kabisa. Ni cheki Instagram kama Mchizi Kichizi, alafu pia nipe comment yako, utakuwa umetisha sana kwenye Get to Know a Dozen Selection.